Integrated Pre and Primary School. We learn education for self-reliance. We have learned how to prepare garden and plant vegetables.
Another.
You can see we have different types of vegetables like spinach, figiri, and okra. Vegetables.
Haya.
Also, we have a small farm
where we have harvested maize and pumpkins. Our school motto, Divine Providence never fails. Mungu hashindwi.
Also, we welcome friends, volunteers to work with us. You are welcome. You are welcome. They are coming up to here. We are threshing maize so that we can get makande and flour for ugali.
Maboga yetu umeyatoa? Kama mlivyowaona watoto wetu wa shule ya Cottolengo Integrated Pre and Primary School, mbali na elimu ya darasani, wanajifunza pia stadi za kazi ili waweze kujitegemea, ili baadaye watakapokuwa watu wazima waweze hata kujiajiri. Wanajifunza kazi za shambani, kutunza mazingira, makuku. Kwa hiyo kila mmoja anaendeleza kipaji chake kwa elimu hizi ya stadi za kazi ambayo ni muhimu sana kwa watoto kwa sababu inawapa uwezo wa kujitegemea, lakini vile vile inachangamsha akili. Wakishatoka kufanya kazi za mikono, akili ina relax kidogo, wakirudi darasani wanaweza kufuata mwalimu vizuri na kujifunza kwa urahisi. Hii Integrated Pre and Primary School ambayo inapatikana katika kitongoji cha Sanze, kata ya Kazimzumbwi, wilaya ya Kisarawe. Karibuni sana. Mwanao apate elimu bora, malezi mazuri ya kimwili, kiakili na vile vile waweze kumjua Mungu na kuwa raia bora baadaye.
Na mfuatiliaji na mtazamaji wa Kanisa TV, utume popote ulipo, basi kwa namna pekee umetoka kusikiliza au kufuatilia video mbalimbali ambapo wanafunzi wa awali na msingi kutoka katika shule hii ya Mtakatifu Cottolengo hapa Kisarawe. Sister amefafanua vizuri na watoto wameeleza vizuri namna ambavyo wanavyojifunza hapa shuleni kuhusiana na masuala ya stadi za kazi, lakini pia kadhalika na namna ambavyo wanaweza kujisaidia. Mimi niliyokuletea video hii au kazi hii ni kutoka hapa Kisarawe, mkoa wa Pwani. Mimi naitwa Dominic Yaule, mmiliki wa Kanisa TV. Endelea kufuatilia Kanisa TV upate elimu ulipo.